Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, kamanda wa polisi mkoa wa Tanga Henry Mwaibambe amesema kuwa mtu huyo mara baada ya kukamatwa alidai kuwa ni afisa usalama na yupo Tanga kwa kazi maalumu, ambapo amekuja kufuatilia kazi mbalimbali alizotumwa na rais.
Tumefanikiwa kumkamata mtu mmoja mwanamke anaitwa Zainabu Shabani Kagoso, miaka 50. Huyu ni mkazi wa Ukonga, Dar es Salaam. Huyu mwanamke amekuja mkoani Tanga, hasa wilaya ya Kilindi, akawa anaenda ofisi mbalimbali za serikali akidai kwamba yeye ni afisa usalama wa taifa na amekuja Kilindi kwa kazi maalum na kwamba yeye ni mshauri wa kijeshi wa mambo ya ni mshauri wa kijeshi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo amekuja pale Kilindi kuangalia kazi mbalimbali, kazi maalum aliyotumwa. Tulimfuatilia na tukafanikiwa kumkamata na tumemfikisha mahakamani jana kwa kujifanya afisa wa serikali.
Aidha, katika wilaya ya Lushoto watu wanne wamefikishwa mahakamani kwa tuhuma za kujihusisha na mauaji ya ndugu yao aliyefahamika kwa jina la Ali Zayumba mwenye umri wa miaka 52 aliyeuawa kwa kupigwa na kitu kizito kichwani hadi kupasuka, ambapo awali taarifa zilizoripotiwa na ndugu zake katika kituo cha polisi wilayani humo kuwa mtu huyo amepotea na baadaye mwili wake kupatikana ukiwa umetupwa.
Lakini vile vile jeshi la polisi tumefanikiwa kuwakamata watu wanne na kuwafikisha mahakamani kwa tuhuma ya mauaji. Mauaji yaliyotokea tarehe 14 mwezi wa 11 mwaka 2020 katika kijiji cha Sunga kilichopo kata ya Sunga tarafa ya Mtae wilaya ya Lushoto, ambapo Ali Isa Zayumba mwenye miaka 52 aliuawa kwa kupigwa na kitu kizito kichwani na kichwa kipasuka. Awali ndugu zake tarehe 19 mwezi wa 11 waliripoti kituo cha polisi Lushoto wakidai kwamba ndugu yao amepotea, hajulikani yuko wapi tangu tarehe 14. Upelelezi wa polisi uliendelea ambapo tulimkamata mtu mmoja anaitwa Omar Isa, miaka 25, ambaye ndugu wa marehemu. Katika mahojiano alikiri kwamba wao na ndugu zake wengine ndio wameshiriki katika mauaji ya huyo ndugu yao, na walikuwa wako tayari kwenda kutuonyesha mahali walipotupa huo mwili. Tuliwakamata, walienda kutuonyesha mahali walikotupa huo mwili. Katika walionyesha huo mwili katika misitu ya Shakayu iliyopo kijiji cha Sunga, na kueleza kwamba sababu ya mauaji haya wana migogoro ya kifamilia, migogoro ya ardhi. Mwili ulipatikana ukiwa umeharibika sana.
Aidha, katika kuelekea sikukuu za Krismas na mwaka mpya, Kamanda Mwaibambe amewahakikishia wananchi wa mkoa wa Tanga kuwepo kwa hali ya ulinzi na usalama, huku akiwatahadharisha kutojihusisha na vitendo vyovyote vya uhalifu, akisema jeshi hilo limejipanga kuwachukulia hatua kali za kisheria.
Mwisho wa mwaka kuna matukio, baadhi ya matukio ya uhalifu, hasa uanze na ajali za usalama barabarani. Jeshi la Polisi mkoa wa Tanga tumejipanga, tumeimarisha sana doria barabarani, si barabara kuu tu, hata barabara zile za pembezoni tuita feeder roads. Tuko kazini kukagua, kuhakikisha kwamba wanaotumia vyombo vya usafiri wanafuata sheria za usalama barabarani.
Hadija Bagasha, EATV, Tanga.